Kwamba kuna ngoma mpya ambaye ameachia Nay wa Mitego ambaye sasa hivi ina trend sana na watu wengi wanamfuatilia kwa undani sana, lakini ngoma imeleta tafarani katika mitandao ya kijamii. Lakini hapa tumewasiliana na Nay wa Mitego kwa kutumia simu, ye mwenyewe anaongea kwa ufanisi kabisa kabisa. BASATA wamemwita Nay wa Mitego.
Niko nchi ya jirani tu, sio nchi ya mbali sana. Maelezo waliniambia tu ni nahitajika kwenye kikao leo saa 4 asubuhi kujadili wimbo wangu wa Amkeni. Hayo ndio maelezo yalikuwa kwenye barua, na barua imeingia leo asubuhi na wakataka niende asubuhi leo leo. Sasa uone kama ni kitu kidogo hakiko sawa, na bahati mbaya ni kwamba mimi nimesafiri. Mwanasheria ameshawasiliana nao, nilipata tu barua, bahati nzuri nilikuwa active asubuhi ile, nikamfuadia, ameshawasiliana nao. Kama kutakuwa kuna tarehe mpya au ratiba mpya ya kikao ambacho natakiwa kuhudhuria, nitawajulisha tu, lakini kwa sasa hivi bado hajapata jibu lolote kuhusiana na kikao kingine kipi, kwa sababu leo imekuwa ghafla, alafu mimi tayari kama hivyo niko safarini. Mimi natarajia kurudi siku ya Jumatatu. Wimbo wangu hauna ukakasi wowote, hakuna cha ajabu ambacho nimekizungumza, hakuna kitu ambacho watu hawakijui. Sitoagi nyimbo kichwa kichwa. Ukiona mpaka wimbo nimeutoa umeshapitiwa na watu wengi, umeshaeditiwa sana mpaka unatoka. Nina imani wimbo wangu sidhani kama una ukakasi, sema tu kwa sababu watu hawapendi ukweli, na ni wimbo ambao ndani ya siku moja tayari ni wimbo ambao unagusa maisha ya kila mtu. Yaani nimezungumza maisha ya watu, nimewasaidia watu kuwakumbusha wanaokuambia hivi ukweli ni kwamba uko hivi. So nadhani hata ninaowakumbusha pia unaweza kawa ni wimbo bora kwao na hauna ukakasi. Kwa kweli kabisa mimi sioni kama una tatizo, labda kwa sababu watu hawapendi kusikia ukweli, lazima uone una ukakasi. Kwani haukumbuki kama hiyo ilishatolewa tayari? Sijui, tutaangalia siku hiyo hiyo itakavyokuwa, na mwanasheria wangu yeye anajua zaidi, kwa sababu before wimbo haujatoka ameupitia, so yeye anajua zaidi, siwezi kuzungumza chochote kuhusu hilo. Bahati nzuri nimekuwa nikijiami sana kwenye hivi vitu kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya jamii yangu, nafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu wasio na sauti, kuwasaidia wanaotuongoza maybe wanaowazunguka kupitia nyimbo zangu mimi nasaidia kuwaambia kweli. Malaika peke yake ndio anaweza akawa anafanya kila kitu ni perfect, lakini ukiwa na watu wanaokuambia bwana, hapa umekosea, hiki hakiko sawa, bwana, hiki hakikubariki, hiki kimekaa hivi, hao ndio watu sahihi kwako kuliko watu asilimia 90 au 99 ambao wanakwambia uko sawa, uko sawa. Wewe sio malaika, lazima ugundue kwamba utakuwa unazungukwa na watu wajinga. Akitokea mmoja akakwambia uko sawa, unatakiwa kumpenda kwa sababu anakujali zaidi. Mimi ni wa tofauti. Mimi sio msanii fuata upepo, yani sio bendera fuata upepo. Always nimekuwa nikisimamia kile ambacho nakisimamia. Naweza nikaona okay, game imechange, lakini nikaangalia njia yangu kwenye kuchange hapo hapo, nikatafuta njia yangu na nikajipata. Nashukuru kwamba target yangu au upande ambao nimesimama, kitu chochote ambacho kinaenda kwa mkumbo, mara nyingi sana ukikifuata kichwa kichwa, kinaweza kikakupoteza kikakutoa kwenye leli. Lakini mimi nikagundua kwamba wananchi wangu wanahitaji ni wahutubie, wanahitaji nizungumze kitu na hakuna wa kusema zaidi yangu. Sipendi kufuata mkumbo kwa sababu ukifuata mkumbo mara nyingi zaidi unaweza ukakurupuka kwa sababu tu wakina fulani wanafanya na labda zinaenda au zina trend saa hizi, ukajikuta kwamba zinakutoa kwenye leli. Lakini mimi niligundua kwamba wananchi wangu wanahitaji kusikia nikisema kitu kuhusu muktasari wa maisha yetu yanayoendelea hivi sasa, situation, mwenendo wa kila kitu. Alafu nikaona kabisa hili sio la Tanzania tu, ni East Africa nzima. Inahitaji kusikia nikizungumza kitu. Ndio maana ukiangalia hata kwenye comments nyingi, Wakenya ni wengi, wa Burundi, wa Kongo wengi sana kwenye comments wanasema wimbo umewagusa. So nililiona hilo nikasema okay, wanaofuata mkumbo hata waende, mimi nina njia yangu ambayo nadhani inaweza ikawa nzuri zaidi.